We mtoto, Baba Karobo iko wapi? Maana nimezoea siku zote ndo huwa anakaa kwenye hicho kiti, na sasa leo hayupo, umekaa wewe. Eti niambie mtoto mzuri, Baba Karobo ameenda wapi?
Dada Kizibo, mbona sikuelewi? Naniita mtoto?
Nyi wanaume mbona mna roho mbaya hivyo?
Mbaya. Ngumu.
Ngumu eh? Nyi wanaume mbona mna roho ngumu hivyo? Yaani kumshinda hata shetani. Aya, niambie, kwa nini unakuwa king'ang'a kwangu na unajua tayari nimeshachukuliwa na rafiki yako?
Kizito. Uba lako lilinichanganya siku niliyokununua. Kiukweli sikujua kama upo na moyo wa kuwa tayari mke wa mtu. Wallahi ningelijua hilo ningekuoa mimi. Lemi akiwa na sura ya tabasamu kidogo anasema kweli kweli ulielewa uba langu na ulikuwa tayari kunioa. Alafu ukimaliza hapo mimi ndo naingia. Yaani kwamba unataka kuendelea, kwamba unataka kuendelea.
Aba, okay. Afu haya poa. Nenda sasa katokee kule.
Baada mimi natokea. Twende.
Mbona kama macho matatu simu yako au niona vibaya?
Twende shoot.
Aya poa. Kweli ulielewa uba langu na ulikuwa tayari kunioa, lakini
Marabuk.
Imeisha hapo.
Hamna bado si vitu.
Twende action.
Kwa tukabeshe beti la twende. Fresh. Nakuja. Hivi mke wangu. Hivi mke wangu. Mbona waka Okay, nipende action ya mwisho. Hivi mke wangu. Mbona kama na wasiwasi sana baada ya kuniona mimi? Ulikuwa unaongea na kisu yako nini? Okay. Stand by. Happy. Na shoot. Action.
Ngoja kwanza, huo muziki hausikiki?
Hauwezi kusikika wala shoot.
Ongeeni tu kwa sauti.
Aya, sawa.
Okay. Stand by. Action.
Fashion.
Naam Nasra.
Ehe.
Nikusomee. Umekuwa mtu unayenifariji sana hasa katika hiki kipindi kigumu kwangu.
Aya. Fashion.
Naam Nasra.
Aya. Fashion.
Naam Nasra.
Umekuwa ni mtu ambaye unanifariji sana hasa katika hichi kipindi kigumu ambacho napitia.
Nakushukuru sana Fashion. Mungu akubariki upate kila hitaji la moyo wako.
Nakushukuru sana Fashion. Mwenyezi Mungu akubariki. Upate kila hitaji la moyo wako.
Nasra.
Jamani.
Twende.
Stand by. Na shoot. Action.
Nashukuru sana kwa maombi yako Nasra. Na nisiwe mwongo, hata mimi pia umekuwa ni faraja kwangu kipindi hiki kigumu. Maana muda mwingi sana nakuwa nakufikiria wewe.
Hapo mna maneno chini kwanza, Fashion.
Nimeshtuka.
Kwenye kigumu ndio huyo atoe jicho kwa kwenye kope.
Si ndio?
Ndo natoa jicho.
Kwenye kigumu.
Tena.
Mm.
Rudia yote unasema hata wewe
Hajakaa sawa
Kidogo.
Tuanze basi upya.
Fashion.
sasa ni so upya wewe tayari.
Ah, tuanze tu upya, mimi bado.
Ah, twende.
Wewe tayari vile vizuri.
Amenyoka.
Ah.
Unataka kuharibu sasa.
Twende.
Fashion hapo anasema hata wewe umekuwa faraja kwangu kipindi hiki kigumu.
Twende.
Haya, stand by. Na shoot aliongeza mwanzo ndio maana mwache mwache. Stand by. Action.
Nisiwe mwongo. Acha tu na mimi nikwambie ukweli. Hata wewe pia umekuwa faraja kwangu kipindi hiki kigumu.
Tabia.
Ah, kubabaki.
Ongeza sauti kidogo wewe.
Yaani niongeze sauti.
You speak slow.
Ilikuwa unyama hiyo.
Ongeza sauti.
Twende hata wewe.
Hata
Nimeshtuka tayari huko.
Awe pita moja chezesha naye na sababu hapo inakuwa anacheza hivi na hivi.
tuende tushuti. Twende tushuti kule. Ai, twende wewe. Twende.
Twende bye. Tuna shoot. Action.
Acha tu nikwambie ukweli na mimi Nasra. Kusema kweli hata mimi pia wewe umekuwa ni mmoja wa furaha kwangu kipindi hiki kigumu. Kwa maana muda wote nakuwa nakufikiria wewe. Na tukikutana unanifariji.
Yaani
Nasa atauliza.
Hiyo kwa maana sio nini iondolewe kwa sababu gani unajua? Mpaka kuulize labda.
hapo natakiwa niongee nini?
Mpaka uulize.
Sio umeelewa? Kwa hiyo kusema kwa maana kwamba mshampa maana tayari.
Nasa atauliza, kwani na wewe uko katika kipindi kigumu?
Na pia usiti maana ni nini kwa sababu iandiko ambayo unamuulizia nini?
Kwa hapa niongeeje huko?
Wewe hapo umalizie, ataposhtuka jicho kwa
Kama yale uandike.
Niongee nini huko kwanza baada ya shtuko, ya kushtuka.
Twende Nasla.
Nasa ndo atasema hii. Atauliza, kwani na wewe uko katika kipindi kigumu?
Ndio naenda kumaliza ile pale ya mwisho.
Alafu Fasheni msomee.
Fasheni, ni ngumu kuyaona maumivu ya mtu mwenye sura ya tabasamu.
Ndio naenda kusema hivi, ni ngumu kuyaona maumivu ya mtu mwenye sura ya tabasamu. Ni ngumu kuona maumivu ya mtu.
Kwa sasa acha nirudi nyumbani. Nilikuwa nimekuja nikusalimie tu.
Oh.
Alafu kama mara moja kaongea hivi fulani, alafu shanaondoka. Sio umeelewa?
Nimeshakuelewa.
Yaani usitoe maana sababu gani?
Ah, twende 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 hapo.
Stand by. Tuna shoot.
Tunaendelea?
Malizia kuongea alafu mimi niongee.
Tunaendelea. Unamalizia kidogo maimu hapo, alafu unaweza kuongea Nasra.
Aha, mimi ndo naongea. Yes.
Nakuuliza sasa
Wewe ndo unasema kwani na wewe uko katika
Wewe endelea kuongea.
Aya.
kipindi kigumu?
Aya, twende twende.
stand by. Happy. Action.
Kwani na wewe upo katika kipindi kigumu?
Siku zote usichokijua ni sawa na usiku wa giza. Ni ngumu kutambua maumivu ya mtu. Ni ngumu kuona maumivu ya mtu mwenye sura ya tabasamu. Ni ngumu kuona maumivu ya mtu mwenye sura ya tabasamu. Kwa sasa nilikuja tu nikuone. Hivyo basi. Tayari.
Okay. Stand by. Tuna shoot. Tazama kidogo. Okay, action.
Siku zote huwa wanasema usichokijua ni sawa na usiku wa giza. Ni ngumu kutambua maumivu ya mtu. Ni ngumu kuona maumivu ya mtu. Ni ngumu kuona maumivu ya mtu mwenye sura ya tabasamu.
Mwenye sura ya tabasamu.
Twende.
Action.
Ni ngumu kuona maumivu ya mtu mwenye sura ni ngumu kuona maumivu ya mtu mwenye sura ya tabasamu. Ni shuti rasi zaidi, rasi zaidi. Ni ngumu kuona maumivu ya mtu mwenye sura ya tabasamu.
Shuzi.
Ndio hivyo hivyo.
Bwana
Serious. Stand by.
Oanye.
Feeling your team sawa?
Ni ngumu kuona maumivu ya mtu mwenye sura ya tabasamu.
Sinataka nitukane.
Twende.
Okay, stand by. Na shoot. Action.
Ni ngumu kuona maumivu ya mtu mwenye sura ya tabasamu. Hapa nimekuja tu nikuone. Nimefurahi nimekuona. Hivyo basi, acha niende nyumbani kwanza.
Ina maana naongea?
Mjisikie vizuri nipige.
Samahani afande kama nitakuwa na samahani afande. Pia kama nitakuwa naingilia sana serikali. Samahani afande kama nitakuwa naifundisha serikali kazi. Lakini ningeomba kama kuna uwezekano Baba Karobo awekwe ndani. Kwa sababu hebu fikiria afande, leo ni siku ya tatu watu hawajaonekana na Baba Karobo ndo sababu.